Katika eneo la Innercore mtaani Umoja hapa Nairobi, barabarani na karibu kwa kila jumba mtaani humu ni mkokoteni zenye mitungi ya maji, ishara ya kwamba biashara hii ndiyo imeshamiri eneo hili tangu gonjwa la COVID-19 kuripotiwa nchini na agizo la kunawa mikono kutolewa. Wenyeji wanasema imekuwa kinaya, kwani maji hapa sasa ndiyo bidhaa ghali zaidi.
Sababu kama saa hii wakati wa corona, watoto wetu na sisi wenyewe tunateseka kwa nyumba, na kila mara tunaambiwa tuoge, tu sanitize.
Vile Ministry of Health imesema tunafaa kuwa tunaosha mikono, na the past 2 weeks tumekuwa na difficulties kupata maji yenye inakuja kidogo, hata tuwezi pata hata kidogo.
Kuna semi kwamba mamlaka inayojukumiwa kusambaza maji inashirikiana na baadhi ya wamiliki wa visima mtaani humu kuzua uhaba wa maji makusudi ili kuongeza bei ya bidhaa hiyo muhimu. Jamii ya hapa ni yenye maisha ya chini, na baada ya biashara nyingi kufungwa kutokana na ongezeko la visa vya COVID-19, wengi wanasema wameshindwa kununua maji. Na sasa bodi ya maji nchini inasema suala la kuuza maji jijini kutokana na msambao wa virusi vya corona, wasambazaji maji jijini sasa watatakiwa kujisajili upya, kuanzia wenye maji ya mitungi, visima na hata wale wanaonunua kutoka sehemu tofauti, hatua ambayo wanatakiwa kutekeleza kufikia tarehe 15 mwezi ujao.
In the wake of COVID, now the public health issues are being taken very, very seriously, and every drop of water that is being consumed in Nairobi, either for domestic or even hand washing, the quality check is very, very important.
Shirika la Afya Ulimwenguni tayari limependekeza matumizi ya maji na hasa katika kuosha mikono kama moja ya mbinu ya kupunguza maambukizi ya virusi vya corona. Lakini kwa wenyeji wa eneo hili la Umoja pamoja na mitaa mingine hapa jijini Nairobi, uhaba wa maji sasa unaonekana kuwa tatizo kubwa. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.